Wa rais ameonekana kutozungumza swala lolote kuhusiana na siasa za humu nchini katika hafla moja hapa jijini Nairobi, lakini kwa muda amekuwa akipinga handisheki kati ya rais na Raila Odinga. Kwenye makala ya Sauti ya Mwananchi hii leo tunakuuliza swali, je, maoni yako ni yapi kuhusiana na msimamo wake naibu rais ni Rigathi Gachagua?
Kwenye makala yanayokujia kila siku, leo tuko katika jiji la Nairobi kuuliza mwananchi maoni yake kuhusiana na upinzani wa naibu rais kuhusu mazungumzo ya handshake. Na hii ni Sauti ya Mwananchi.
Hii maneno ya Gachagua kukataa maneno ya handshake naona ni mzuri kwa sababu huyu mzee ama huyu rais wetu wakati ali fight hii serikali alikuwa na Gachagua, na hata hao wengine wangepata hii kiti, sidhani kama wangefanya handshake na Mheshimiwa Ruto. So naona handshake hapana, lakini kazi tutafanya pamoja. Wakitaka kazi tunafanya, lakini handshake hapo tunakataa.
Na okay, my opinion kuhusu hiyo story ya handshake. Sasa tukiangalia sasa hii kieconomy Kenya sasa tuko down sana. Si kama kwa mwananchi, like ukiangalia sasa ya food prices ziko juu. Then story ya handshake italeta like mambo mob cause utapata like huyu mtu anataka handshake, maybe hakuna watu wanataka wapangwe kwa serikali. Mtu anapangwa kwa serikali na serikali yenyewe ina doo, sio wenyewe tunafinyilika. Bei ya food bado iko tu juu tu vile vile. Cause ukiangalia baadhi ya story ya demos sasa sema demos kwa tuone imetuza tu benefit. Tumepoteza kwa wafanyabiashara kama hustler, si wenyewe bado tumepoteza pia bado. Mavijana pia bado. So naweza sema imeleta change kidogo, at least naweza ona peace.
Hii mambo ya handshake either iko ama haiko, it's all the same. Kwa sababu hawa wasee si politics wanafanyanga politics, it's for them. So until the time yenye Wakenya watakam wakae chini wajue ile kitu zote zile vitu zote hawa wasee wamekuwa wakifanya since long time ago, the politicians what they have been doing, ndio tutakam to an agreement tujue hawa wasee wanga wanatuchezea. So for him kukataa nini, kukataa hiyo handshake kwa sababu anajua amesoma from the previous regime vile Ruto alifanywa na Uhuru. So
Kulingana na swali venye umeniuliza, siwezi kubaliana na DP Gachagua kwa sababu Gachagua ana ile interest ya nchi. Ile kitu ako nayo ni interest zake mwenyewe na ubinafsi wa chama chake. Mimi ile kitu naweza sema mtu yoyote ama wao watu wakienda kukaa chini, kama wanaweza sahau interest zao, kama wanaweza sahau matakwa yao wenyewe, wafikirie nchi kwanza, basi mambo itakuwa sawa. Kwa hivyo ningewaomba wawache kuangalia nitapata nini katika huu mkataba ama katika hii agreement nitafaidi nini, lakini waangalie mwananchi atafaidi namna gani.
Haya ndiyo baadhi ya maoni ya wananchi, huku wengi wao wakiomba kuwa kweli kuweza kuwa na mazungumzo, lakini yawe ya kumfaidi mwananchi wa kawaida. Nikiripotia runinga Look Up, jina langu ni Abigail Shira.